Maono yetu yanaweza kuwa clear. We can see it. Tunaweza tukaona hayo maono, tukaona ndoto zetu, na ndoto zetu zikawa halisi baada ya macho yetu kutoa machozi. Badala ya machozi yako, badala ya wewe kuona kama ndio umekufa, ndio unaishia. Mabibi na mabwana, nimekuwa mchungaji wa machozi. Kazi yangu ni ya machozi. Nimefanya kazi ya machozi katikati ya watu. Ni mimi kwa neema ya Mungu ndio kazi yangu kuzika na kufunika majeneza hapa kanisani. Najua watoto wanaobaki, wanaolilia mama yao wakati nafunga majeneza hapa. I know about suffering and tears. I know. Najua machozi, najua kulia, najua maombolezo, najua msiba, najua. Nafanya kazi kwa sababu ni mchungaji, nafukia makaburi. Mimi ndio wa kwanza kubeba udongo kufukia makaburi. Haijalishi ni mama wa mtu, haijalishi ni baba wa mtu, haijalishi ni mume wa mtu ameondoka. Mikono yangu ndio ya kwanza kutupa udongo kwenye makaburi. Sio kaburi moja, mengi, na bado nipo na nitaendelea kuwepo. Kazi ni hiyo. Kwa nini nazungumza hivi? Nasema I know wakati unapolifukia kaburi, najua wakati ninapofunga jeneza, wale watoto waliobaki, ama mume ama mke au jamaa au mama anayeagana na mtoto wake, hata muona tena namna anavyolia. Najua uchungu wa machozi. I know. Lakini Yesu Kristo akasema, nitafuta kila chozi katika macho yenu. Sio nitafuta baadhi ya machozi, kila chozi litafutwa. Nimekuwa mchungaji wa machozi mengi na nimefanya kazi ya machozi, lakini nakutana na watu wenye shida. Mtu akisikia amekuja kwenye ofisi ya mchungaji sio raha, ana matatizo. Mwingine analia masaa matatu, anakueleza namna ambavyo amepita. Nimekuwa nikimwambia jambo moja, ninajua machozi yako ni dawa. Ukitoka baada ya kulia mno, kuna kitu cha baraka ambacho utakiona. Mabibi na mabwana, ogopa mtu ambaye macho yake amewahi kutoa machozi alipofika kwenye the point of no return. The point of no return. Huyo mtu akalia machozi hayaishagi. Nawaambia hivi leo. Na hawa watu waliowahi kulia machozi duniani wana akili za ajabu. Naweza nikawaambia, na nilizungumza katika mahubiri mahali fulani, unaweza ukaiona Afrika ukaidharau sana, ukaona hakuna teknolojia. Na wakati mwingine nimeona hata hotuba za marais wengi wakijaribu kuhutubia na kuona Waafrika kama si kitu, wakidharau kala yetu. Wanaweza wakafanya hivyo. Hata wa Egypt, wa Misri waliwaita hawa Waebrania watumwa wetu. Lakini saa imefika wanawatafuta, na dunia inawatafuta. Wale waliokuwa watumwa sio watumwa tena. Nimeangalia hotuba nyingi tu za watu kadhaa na president wa Marekani, wengi tu, naona ambavyo wanasema very negative kwa ajili ya mtu mweusi. Lakini nataka nikwambie mateso wanayotesa, wanayolia wa Afrika na machozi wanayolia leo, makanisa yamejaa. Nilienda Kongo, mkutano unajaa watu 10,000 asubuhi, 10,000 jioni. They cried a lot. Wanalia mno. Wanajeshi wanalia. Mpaka wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wanakuja kwenye uwanja, wanatembea kwa magoti, wanalia. Niliangalia wakilia, nikawaambia, nikasema moyoni mwangu ya kwamba machozi yenu yanaosha macho yenu. Kuna jambo kubwa litatokea Afrika. Yes, I know.
Dunia inaweza ikasema hapa tulipofika Afrika hatuna teknolojia. Ni kweli hatuna teknolojia, lakini tumelia kama Waebrania. Na kama tumelia kama Waebrania, macho yetu yanatuosha, machozi yetu yanatuosha, tutaona jambo kubwa kesho. Kama kuna Waafrika ambao bado wana furaha ya Bwana, wangepiga makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya!